Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Kwa WhatsApp mkubwa naona kuna, nataka niangalie retrieved messages, messages zenye zilikuwa zimefutwa lakini zimerudi. Ni just three conversation. Mtu wa kwanza ameseviwa kama Probox, wa pili ameseviwa Dear Mom, na watatu ameseviwa Uncle Jemo. Hizo ni messages zenye zilikuwa zimefutwa lakini ziko retrieved. So
So hebu tusaidiana nini? Uko na pen? You write down.
Tusaidie na kalamu.
Sidhani niko na kabiro hapa. Una pen? I think unaweza iandika kwa simu.
Ile ina rekodi.
Ina rekodi.
Hiyo ndio itakuwa nayo kotini.
Sawa.
Na hizo message utatumia.
So nianze na hii ya mom. Dear mom.
Anza na mama.
Dear mom, last message yake ni ya leo. 3:44 a.m. Today 3:44 a.m. Saa 9 na 44 am. Akamwambia unajua huku bill inaendelea kuwa kubwa, halafu hawajajua kama bado na fake huko wanasema aje. Huyo akamwambia kwanza tulia, wewe usijali, hii kesi ni kama imeamka na kishindo. Hebu niende hapa juu kiasi. Kwani mkubwa alikuwa amepewa simu a chat juu inaonekana
Alikuwa amesema apigie mama yake.
Juu anaonekana alichat.
Alipewa, ulimpea simu akaandika message.
Kumbe ulikuwa unaandika message.
Akamwambia arrested already. Kwanza nasikia venye naita Ibrahim Cheupe, venye tu watu wengine humuita. Arrested already. Cheupe alileta makarau na mapolisi. Kauli akamuuliza wapi? Kwa mjengo. What? Wakafanya nini? Already as we speak niko ndani, but I ain't saying na anything. Tukasema, huyu akamwambia kama tulivyosema, stand strong, nitafanya mambo utatoka. Uliwaambia niko wapi? As usual venye uliniambia Kijambe. We,
Kwa hivyo ulikuwa unadanganyana.
kuna huyu anko. Anko anamwambia daughter, hii mambo mchunge sana isije chemka. Itakapochemka it can cost our lives. Huyu akamwambia very simple deal, hakuna haja ya uishi kulea mtu in case, INCS, hiyo ni in case. Amemwambia in case aende, ataendea mikononi mwako. Kamwambia in fact anaweza kuwa form ya pesa. Kamwambia gani na ashazeeka huyu, hatuwezi mpeleka Iran. Akamwambia no, si mambo na Iran, kidney si ziko wananunuanga za watu wazee. Kamwambia of course yes, and remember bank account zake. Hizi messages za one month ago. Dunga sindano ajisahau, atakuwa chizi, atakuwa anajiongelesha, atakuwa mtoto wa special. Akamwambia gani shida ni kupata hiyo sindano. Akamwambia na nikikupea utapayuka. Akamwambia nipayuke aje, mimi ni Gen Z, lazima tuomoke by all means. Akamwambia si ikuwe deal. Akamwambia a deal deal, tuhusishe nani? Akamwambia huyo, akamwambia my mom ni mama form, hawezi kataa hii. Kama saa hii ni kadonga fulani Alafu ujue mtoto wake amepotea. Kwa hivyo kako na depression, akinunuliwa pombe takunywa. Does she drink? No. But anaweza nunuliwa kijalo. Kumbe bushika hiyo, angalie. Iko na maneno mengi sana, simu hata inele. Hizo message nazo ni mingi.
So kenye ningeomba zingine kama hizi za nani, hizi za John achana nazo.
Kwani hamjuangi jokes?
Sawa. Hizi utatumia,
Kai, ona hizi za Probox.
Nitumie hizo message zote.
Utatumia officer.
Ona hizi za Probox mkubwa.
Hizi wachana nazo. Hizi ndio zitatusaidia.
Anko ako wapi?
Naona hizi za Probox. Hizi nitumie.
We.
Hebu soma hizo za call box.
Nisema hizo. Nitazitumia hizo.
Nisome.
Hizo ziko nini?
Yenye ilibebewa kwa Probox.
Hizo achana nazo. Hizo nitumie.
Nikuforwardie. Shaka namba yako hapo.
Mkubwa, nilikwambia huyu msichana anajua maneno, anajua mambo.
Sawa, mkubwa hata siweke namba yako nikuforwardie kwako. Najua evidence ikiwa kwa kila mtu iko sawa. Hata kwangu utajitumia nikuwe nazo. We, na mimi anakaa innocent. Lakini mkubwa, si ungeambia watu venye hapa kuko. Naivasha.
Soma hiyo message, soma hizo message.
Mkubwa ameniambia nisome, nishajitumia mkubwa. Sijui kama tutaendelea nayo ama utakaa na hii simu.
Hii simu ndio, hii simu si yangu. Hao ndio wako na kesi. Mimi najua Kenya nilikuwa nataka kujua ni
Sasa ukweli imejulikana. Anko ako wapi?
sasa ndio utampeleka kotini.
Ongea naye mkubwa. Juu kweli unaweza pia iangalia angalia ukitindi hizo za Probox uone.
Anko ako wapi?
We?
Mi sijui.
Atawapeleka huyo, atawapeleka mpaka
Utatupeleka, utatupeleka.
sasa huyo.
So hii deal kumaanisha ni ya mama yake, anko yake, mama yake, anko yake na yeye.
Na yeye.
Na huyo mwenye anaitwa Probox.
Hao
Huyo ni Probox.
watu tunataka utupeleke mahali wako. Kwa hivyo hata mama yako hayuko hospitali, ni mpango umepanga. Ni mpango umepanga. Unajua nilikuambia serikali iko na mkono mrefu na utapeana kila kitu.
We? Ibrahim. We?
Kwa hivyo mama ako na pesa mingi kwa account. Nimesikia hapo mkitaja mambo ya pesa. Sasa ile kitu nataka ufanye, madam, huyu mtu utarudi ndani, utatupeleka mahali mama yako ako na anko yako. Na mahali mmeficha huyo anti yako, mtamtoa. Mtamtoa.
Kwani sasa mtu anaweza ficha mtu wa nini?
Mambo ya figo na account na pesa account mlikuwa mnaongelea nini?
Hizo ni stori za familia.
Stori za familia, na unasema ya kwamba mlimficha.
Mimi sijasema hivyo.
Umesema aje? Unasema aje?
Hizo ni mambo za familia, mimi sijui.
Sasa mkubwa, nataka tuende kwa huyo anko yake na mama yake. Na utatuambia maneno, utatupea maneno. Umesikia mahali mambo ya, umesikia kwa hii message mambo ya kidney na mambo ya account. Umesikia mama yake hajagonjeka, ni kuchora amechora.
Nilimwambia kuna najua vitu mingi sana zenye anadhania mimi sijui.
Kila kitu tunajua. Kwa hivyo ile kitu tutafanya, utatupeleka huko kwa anko yako na kwa mama yako, na mtatoa huyo anti yenu mahali yako.
Mkubwa
Hata title
tunaambiwa mpaka hatujalipa rent.
Si ndio huyo mtu anashindwa na yeye msikie akisema.
ni ile kazi mnafanya.
Mkubwa ni kama
Unajua ile kazi mnafanya ni kazi mzuri sana, na ni kazi inasaidia watu wengi.
Mkubwa huyu umesema aje? Umesema aje kuhusu huyu?
Huyu sasa atatupeleka kwa anko yake na kwa mama yake, na mahali umesikia akizungumza akisema ya kwamba wamduge shindano.
Mambo hiyo ya pesa account na hiyo mambo ya kidney. Hiyo ilikuwa mchezo, ukisema ni mchezo.
Hiyo si ni vile tu.
Unajua unacheza, unajua wewe unacheza.
Si ni vile tu mtu husema, he, sasa juu amegonjeka. Si hata na juu sasa
Utapeana maneno, utapeana maneno. Mimi najua utaongea, utapeana maneno mzuri.
hiyo tulikuwa tuna joke.
Hapa hakuna mambo na jokes hapo. Hii namba kwanza, hii namba ya anko yake na hii namba ya mama yake.
Na hata huyo anko yake hata msimpigie.
Mkubwa, nilikuwa naomba aje?
Huyo mnafaa.
Nilikuwa nauliza aje ni mniambie. Wajua kwa hiyo messages ni kweli mkubwa amesema msiongee mambo mengine. Nimeona mambo ya Naivasha. Unaona? Na nimeona message ambayo imeandikwa hapo ni date 24. Unaona? What if mkubwa tuchukue mkondo mwingine abaki akikesi, lakini si tujue venye tutafika pale before the 24. Atuambie ni wapi.
Unajua
Sababu it is very dangerous.
Date 24
kwa nini nimesema hizo message usisome? Hizo za huyo wa nini? Juu nilikwambia vitu sensitive at least.
na anko yake anaweza ona kitu kama hii.
Jaribu kuzi nini? Ama hao watu wenye wako na hapa, so
Juu sasa hii ni deal, kwa maana umesikia kuna pesa za account, kuna mambo na figo, kuna mambo na kuongezewa. Kwa hivyo ni mahali amewekwa kulingana na hii message, kulingana na uchunguzi na kulingana na vile nimeona hizi message, ni mahali amefichwa, amewekwa. Na unasikia anaambiwa aongezewe shindano. Umesikia kwa hiyo message aongezewe shindano. Mlimbeba na polo box, ndio? Date 24 mnaenda wapi? Alikuwa pelekwa wapi?
yeah, usiongee.
Unajua tukimuona wewe tunakuachilia. Ama namna gani mkubwa?
Okay.
Sasa wewe tusaidie kwa hii uchunguzi, tujue nini inaendelea, kwa maana huyu msichana anaonekana anajua kila kitu. Wewe unaonekana ya kwamba unajua kila kitu
Madam, situambie. Siongee tu kweli maneno yenye iko. Instead ya mambo mingi. Huyu ni kazini yako. Unajua mkubwa hata ni kazini yake anafanyia hivyo. Huyo ni anti yake mwenye anafanyia hivyo.
juu ya pesa.
Madam, siongee tu kweli.
Mambo ya pesa hizo ziko kwa account.
Pesa gani sasa?
Mambo ya hizo pesa ziko kwa account. Hiyo ilikuwa jokes.
Unataka pesa, shamba.
Mnataka pesa ama mnataka shamba ama plot?
Anataka kila kitu. Shamba, figo, sijui account.
Mambo ya account mlikuwa unasema iko na shida gani?
Kwani ili lenyu ni ile tumbo lisiloshiba? Hamtosheki?
Tulikuwa tunauliza kama akaunti yake iko na pesa tumchukulie sha.
Simshukulie cha.
Kweli nyinyi ndio mnachukulia nanga sha?
Sasa si aligonjeka.
Nyinyi ndio mnapeana nanga sha?
Sasa si lazima tujue kama akaunti iko na pesa.
Na kijana wake alikuwa wapi? Kijana wake alikuwa wapi?
Sasa huyo sijui kule alikuwa ameenda.
Hawa wanaweza kuwa hata labda walikuwa wameorganize.
Kwani hata wacha hivyo. Kwani kuregister SHA ni pesa ngapi?
Kuregister sana kweli ni pesa ngapi? Hiyo pesa inachukua mpaka inaenda kutolewa kwa account.
Si za mwaka mzima.
So ni kumaanisha mpaka Mama Ibrahim hako na dementia. Hivyo
Ni mchezo wanacheza. Kuna mchezo hapo wanacheza.
hiyo ni kumaanisha Mama Ibrahim hako na dementia sababu kuna mahali nimeona akisema sijui.
I think ile hiyo nini yote maybe venye walimwendea huko ni kama ni kidnap.
Ni mpango juu kuna poll box hapo.
Mlimwendea mkidnap kwake.
Mkamkidnap. Hiyo kila kitu inaonekana. Sasa ile kitu tutafanya, kitu ya kwanza huyu atarudi ndani, tuende tuchukue anko yake, tuchukue mama yake kabla ya hiyo tarehe 24 ijafika. Chukua hii message, unaona vile wamesema. Tutaki kuongea sana kwa kamera. Kwa hivyo utatupea maneno. Na mimi nilimwambia akitaka mzuri, uongee vile unajua. Mimi nitakusaidia, wewe uachiliwe, tubaki na hao wengine.
Huyu mnafaa mkirudi.
Na huyu jua kwamba huyu ndiye anatumika sana.
Mkirudi naye huko nini?
Huyu
Station. Apatiwe.
atapeana maneno. Atapatiana maneno. Si unajua huko watu wanaongea.
Juu kama siku ya leo umeniwestia time yangu.
Na tuko na makazi mingi sana ya kufanya. Kwa hivyo ile kitu tutafanya, ofisa, ile kitu tutafanya, huyu apelekwe station, kutoka hapo atupeleke mahali anko yake yako, na hii simu atapatiwa simu tena kuanzia saa hii.
Yeah, sikia
Tutapanga hata kama ni usiku tutaenda huko, au hata tunaweza kupanga tupange, unaona namna gani, lakini tukirudi huko tutajua vile tutafanya, tutapanga. Ama hapo unaona namna gani?
Ni sawa. Hiyo hao watu mwachukue.
Ni hivyo madam, hakuna kitu kingine.
Sijui kama uko na jambo lingine.
Mimi sina jambo lingine. Nilikuwa tunauliza aje. Sababu nilikuwa naomba go forward kwa Mr. Charles. Mr. Charles, wewe tumefanya kazi na wewe kwa muda. Nilikuwa naomba go forward. Sasa venye umeona hiyo kesi, sisi tunafaa tufanye nini? Ama ni aje kunaendelea, ama utakuja kutuarifu baadaye?
Okay.
Ndio tujipange mentally.
Kulingana na mimi,
Yes sir.
I think hii kesi na unajua kesi unafanya investigation ndio unajua uzito wa kesi na venye kesi iko. Hata wewe kulingana na wewe na hizo message umeona kwa simu ya huyu madam, hii kesi nimekaa nikaa imeenda na dimension nyingine yenye sisi tulikuwa tuna expect. Unaona?
Sure.
Na ikakuwa iko na kauzito fulani.
Ni kweli.
Na bado tunafaa tuharakishe.
Kweli.
So si kitu tunafaa tu delay. Unaona? So mi najua tunafaa tuharakishe na tujue venye tutafika mpaka huko. So I think tutaongea na senior.
Kwa hiyo hali yake mkubwa.
Tutaongea na yeye, unajua mtu ako sahi usaidizi yenye maybe anaweza tusaidia nayo ama venye ata kama ako kwa hiyo hali yake.
Na huyu ataendelea na kuhojiwa. Sasa huyu sasa atawekwa katika hali ya kuhojiwa na lazima kuna ripoti tunahitaji kutoka kwake.
Okay. Na lakini
Na sio ripoti kidogo, hii kesi ni serious. Hii ni kesi ni serious. Na huyu msichana anajua, anaonekana anajua mambo mingi.
Mkubwa ni wewe arresting officer wake. Ama wewe unajua ni vizuri pia tujuane vizuri mkubwa, hii ni issue.
Sasa unajua I think huyu ako na kesi ya arrest officer ni huyo madamu ako naye hapo. Na unajua sana ni venye alisema yeye hataki mambo na kamera na ako na reason zake. So I think huyu watampeleka kotini na maybe wataenda hiyo kesi unajua ndio wako nayo na wafai kuisema sana vitu, maswali zingine hufai kuuliza ofisa sana.
Kweli.
Lakini wacha washughulike kivyao venye wataenda ndani na sisi tushughulike venye Mama Ibrahim. Tunafaa tushughulike haraka. But lakini situation yenye mkuu na yeye yako.
Sasa shida ni hiyo mambo ilimpata. Inaweza kuwa ngumu, lakini kwa yote itakuwa sana. Itakuwa sawa.
Hii hata kulingana vile naona hapa, hii ni kitu inafaa iharakishwe sana. Madam, nataka ya kwamba wewe msichana acha kuandika chini, naandika chini nini? Juu hapa naona ya kwamba hii mambo inafaa iharakishwe sana. Kwa maana hapa naona ya kwamba hata kuna zile masiku naona hapa zimeandikwa na naona hata mahali walimpeleka. Mlimpeleka wapi? Juu hapa kwa message naona sitaki kuongea juu ya kamera. Mlimpeleka wapi?
Kwa Naivasha.
Utatupeleka. Hii ni kitu nafaa tuende hata kama ni kesho. Na kwa hivyo nataka ya kwamba hii ni kesi.
Mkubwa hatuna gari.
Hii ni kesi.
Hiyo ndio kitu ngumu, yani madamu ulikuwa unaona kutuambia, yani unatuzungusha kutuzungusha.
Sasa unajua sasa nimeona hii kesi venye imeenda, ni kama mimi ndio nitakuwa kwa ngori.
Unaona hii kesi yenye
Wewe unajua ukiongea ukweli mimi nitakusaidia, lakini hivyo unatuzungusha. Si nikwambia utaongea tu ukweli. Kwa maana sasa hapa kulingana vile kunaonekana, hapa kunaonekana hii ni serious. Kwa hivyo nataka ya kwamba anko ako wapi?
Pia yako Naivasha.
Na mama ako wapi?
Atie pia kuna Naivasha.
Pia yako Naivasha.
Anko ako wapi?
Kwa Naivasha.
Na huyu mama yako naona ako wapi? Huyu anasema ya kwamba naona ya kwamba mambo imeingiana wapi? Ako wapi? Kwa hivyo hata vile mkubwa ulikuwa unasema mambo ya kugonjeka mama yako, huyu sio mgonjwa.
Huyo anakuambia amejificha, hata hakuna mahali kwa hospitali.
Juu hapa naona kwa hizi message pia yako Naivasha utatupeleka?
Mama yake hayuko Naivasha, acha kudanganya.
Mama yako ako wapi? Tutatrack hii simu ya mama yake. Hii namba ya mama yake tutatrack.
Baba yako hapo hayuko Naivasha.
Sema ukweli mahali mama yako ako.
Hii namba,
Oh, kuna tracking device.
Hii namba hii. Hebu madam nisaidie na ile nini yangu kidogo hapa nikuoneshe. Hebu nipatie ile nini track kidogo, madam.
Chukua tu hiyo namba, chukua tu namba utanini.
Naona nakupatishia, acha nikupatishie. Eh. Ndio hiyo, shika.
Madam.
Haya, nimeona mahali yako. Hiyo sasa nimeona mahali yako. Mbona unadanganyana? Msichana? Lakini msichana kidogo, lakini ni kichwa ngumu, ni mkora.
Ni mkora. Angalia mpaka hii nywele yake inakaa.
Mbona unadanganyana? Mbona unadanganyana, msichana? Unaona tukiwa watoto wa kudanganya.
Najua mimi nilikuwa nimeambiwa nisiseme.
Nani alikuwa amekuambia usiseme? Na mbona umetuzungusha hizo siku zote umetuzungusha?
Si niliambiwa ni promise sitasema. Watanirusha ka kitu.
Nani alikuwa amekuambia?
Mama akiwa na anko.
Hiyo kazi ulikuwa umesimamia hapo ni ya nani? Nani anajenga hapo?
Ni anko yangu.
Huyo ako Naivasha? Hiyo ni kazi yake? Hiyo mjengo ni yake?
Mama Ibrahim ashatolewa hii kidney. Juu nimeona mambo ya kidney, ametolewa ama bado?
Bado.
Mnataka kidney ama mnataka pesa ama mnataka shamba ama mnataka nini?
Si mimi, ni wao walikuwa na hizo deal.
So mkubwa umesema tujipange. Sisi tukiwa sawa kesho.
Sasa hata mkiwa sawa hata saa hii, hiyo ni kitu hata haifai kungojea. Hata mkiwa sawa hata saa hii tunaweza kwenda tuchukue gari tuteremke huko.
Saa hii
Juu kulingana na vile nimeona hapa, nitaongea na mkubwa na simu kidogo. Mnaona ni kama mnaweza jipanga lini, lakini ni kitu inafaa iharakishwe. Hii sio kitu ya kungojea.
Unaweza tupee leo, kesho na kesho kutwa.
Hiyo hapana, hiyo labda tuseme ya kwamba tuseme kama ni kumpea siku moja.
Tutafanya mpango na ofisa hapa.
Ofisa, hii ni kitu serious.
Najua hivyo. Hata mimi ukiona hata nimekaa hapa nimenyamaza. Kwenye najiuliza maswali mingi juu nayo mission inahitaji vitu mingi.
Hii ni kitu serious hii.
Si kitu unaweza amkia tu kama umeenda.
Wanko anafanya kazi gani?
Mimi sijui anafanya kazi gani.
Na mama yako?
Hata yeye sijui.
Auntie mlimbeba na Probox ama mlimbeba na pickup?
Hata na Probox. Na kama.
Okay, hii ni kesi, mtajipanga, mpange haraka haraka. Kutoka mahali hapo tunaenda mahali anko yake ako. Tunaanza na anko yake. Kwanza na anko yake, mama yake nimeona mahali yako. Si unajua mahali mama yako ako? Utatupeleka. Kama sio hivyo, hii simu sitaki kumrudishia kwa maana ndiye anaandika nao message. Hii ni simu nafaa ikae, nikae nayo.
So kesho mkubwa unasema aje, tukikuwa sawa tukupigie?
Mpige, mnipe ripoti.
Okay, tuta communicate. Najua ni vitu mingi sana watawaambia.
Atatuelezea.
So mtanipea ripoti.
Tutakwambia tukuelezee vile tutapanga pale na kuna mkubwa kutoka mahali hapo.
Sasa hizi kiburi imepungua pungua. Unajua akirudi huko. Akipewa dose.
Sasa
tutasema kila kitu. Sasa tunashukuru.
Pia sisi tumeshukuru sana na asante sana kwa kutusaidia.
So I think Hizi nini?
sawa.
Fare imetosha yenye niliwatumia ama ongeza kitu kidogo
hapo kuna kuna vile tutaongea hapo kidogo.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to